Kila ngonu.
Hiyo ni lugha gani naongea? Si uongee ile lugha tunasikia. Sasa utasaidika aje?
Kila ngonu ni ya kila ngonu ni ya kwakwa.
Yuko huko ni kusema nini?
Kila ngonu ni ya kwakwa.
Ni matusi ama ni nini?
Mchirushe mkesheru yao.
Maybe she's finally
Eh?
Njichili mwira wifu kuro, wifu lwa chichimore.
losing it.
Mwira wifu kuri. Ngoe ndumi.
Ni kutukana natukana watu ama ni nini wewe na wewe?
Anaongea kikwao.
She is speaking in tongues. Wacha aongee vitu zenye anaongea.
Or maybe she finally lost it.
Mkubwa si mimi, sio mimi niliua. Ni dawa iliua.
Kwani ulikuwa unaendea hiyo dawa?
Ni dawa iliua, mimi sio mimi niliua. Ni kama vile ukunywe dawa.
Kwani nani aliendea dawa?
Wachira, ungekosa kukuja hapa
Ndiveti iko wapi?
Unaongea aje wewe?
kuniambia unataka ndawa, ningekuletea kwako.
Unaongea aje wewe?
Nilikuwa nakujua.
Mkubwa,
Unaongea aje?
nasema hivi, sio mimi niliua, ni dawa ili.
Unaongea aje?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unajua mimi sioni kitu yote ya kukesi hapa. Ungetoa tu huyu. Hao watu huyu apelekwe tu sel.
Wewe umeweza kuongea? Eh?
Umepata sauti?
Wewe na wewe uamke uvae nguo mtoke muende. Na siku nyingine usijaribu kufanya mambo kama haya.
Sawa ofisa.
Na unajua mtu mwenye ana attempt kunini.
Sasa unajaribu kuua aje mtoto? Kwani huna huruma? Na mama yako angekuua ungekuwa wapi saa hizi?
Ati
Eh?
Samahani kwa leo.
unasema ni shetani.
Hebu ingia na huko ndani uvae nguo.
Vaa nguo.
Toke.
Wewe utaenda nyumbani?
Uko sawa? Eh?
Uko sawa?
Hebu tokeni.
Hii hata nyumba ni venye tu si ya huyu mama ingechomwa.
Hata.
Ni venye si kwa.
Huyu hatujui. Si ngoje uone. Ngoje uone.
Umemaliza? Tokeni muende.
Unasikia aje? Kuna mahali nakuma?
Hapana.
Uko sawa?
Hiyo dawa itakuwa affect?
Hapana.
Uko sure? Wewe hebu enda kwanza sasa.
Asante ofisa.
Siku nyingine usijaribu kufanya mambo kama hayo.
Na msiongee na huyo msichana. Hebu
Wachira the man.
Yes, sir.
Achia.
Yes, madam.
Kwani mbona umezubaa hivi?
Ni ile mambo nimepitia mkubwa.
Hujawahi heal mpaka saa hii.
Mkubwa, nimepitia mambo mingi. Sasa mimi nashindwa mpaka tanzi.
Nimekuita hapa, nataka kujua huyu unamjua?
kaa hapa.
Unamjua.
Eh?
Unamjua.
Unamjua vizuri?
Huyu nilielezewa na bibi ya
Kaa hapo.
Kaa hapo
Kibe.
Kaa hapo.
tuelezee vizuri.
Nilionyeshana na yeye na bibi ya Kibe.
Na uongee sauti, hatukusikii.
Nilionyeshana na yeye na bibi ya Kibe huyu. Huyu. Na huyu ndiye alifanya mambo yote akampaka bibi yangu akakaaga.
Huyu.
Huyu.
Anji.
Mkubwa ni story refu, lakini nitajaribu kuongea.
Tuko hapa juu ya hiyo.
Hebu ngoja kwanza. Wewe ndio unajiita Daktari Lucy.
Yes.
Eh? Na wewe unasema ulielezewa hapa na bibi ya Kibe.
Bibi ya Kibe ni friend yangu sana. Na yeye Kibe alioa bibi kutoka Mombasa. Na yeye huyo friend ya huyo alioa na huyu wanajuana. Huyu ndiye alionyesha Kibe. Ndiye alionyesha na Kibe. Kibe, yani bibi ya Kibe anaitwa Joyce Mugure. Ndiye aliambia Kibe kuna mtu anafanya watu wapate pesa. Sasa huyu akanipeleka kwa huyu. Na yeye akaniambia nitoe milioni ngapi? Sasa milioni 2 nitoe wapi mimi?
Wewe, daktari, unajua huyo mzee Kibe?
Yes. Namjua.
Unamjua aje?
Kibe alikuwa amekuja kwangu.
Hebu tupeleke pole pole tuweze kuelewa hii story. Kibe?
Alikuwa amekuja
Na uongee ukweli.
akitaka.
Sasa tuna kesi hapa nini? Si huyu mtu apelekwe ndani na tushajua
Uongee ukweli.
Hebu ngoja kwanza tujue
ni mchawi.
Ngoja.
nini iliendelea. Wewe kaa chini na wewe.
Mshaisikia kesi ya mchawi?
Mimi siwezi kaa hapa chini kwanza.
Unaingilia nini hapa? Toka nje basi. Toka nje.
Siwezi kaa hapa chini
Mshaisikia kesi ya mchawi?
Toka.
mna kesi aje na mchawi.
Toka, toka.
Toka
Mchawi.
Wewe ati nini? Kibe afanya nini?
Kibe alikuwa anataka mali ya bibi yake.
Na akakuja akaniambia anataka usaidizi. Nikamwambia ni sawa. Sasa Kibe mimi nilienda nikampea ndawa
Hebu songa hapa kidogo.
ndio afikie
Nataka hiyo uchukuliwe na hiyo kamera. Nijue kweli vizuri.
ile mali ya bibi yake. Na Kibe nilimpea ndawa. Sasa mimi sijui kama ni maulevi zake alienda akaanguka, ndawa ikaanguka, ikanyeshewa.
Sasa hiyo ndio ulikuwa umempea aende akafanye nini nayo?
Alikuwa anaenda kuwekea bibi yake.
Huyu si nimekwambia ni muuaji huyu.
Eh?
Alikuwa anaenda kuwekea bibi yake.
Unajua unafaa kuwa ndani wewe.
Wewe.
Sasa huyu ndiye kazi hiyo, niliona kaa hiyo ndiyo kazi yake.
Eh?
Wewe na wewe ukienda kwake ulikuwa unaenda kwake kufanya nini?
Na sasa after sasa venye alienda sijui hiyo ndawa ilifanya alirudi kukwambia kwanza kwamba ndawa iliharibika.
Kibe alienda ile ndawa maulevi zake ikaanguka, ikanyeshewa. Kwa hivyo ile process ikuenda through, haikukuwa successful. Na sasa alikuwa anataka arundi mara ya pili nimpee ndawa. Mimi nikamwambia iwezekani.
Na huyu sasa unamjua?
Huyu ninamjua.
Unamjua? Ni nani?
Wachira.
Unamjua aje?
Na utuambie ukweli.
Wachira.
Nimekwambia uongee ukweli. Hata kama tunaenda na wewe.
Hapo ongea.
Hebu awaambie nini kilimleta kwangu.
Hapana, mimi nimeuliza swali. Unamjua?
Na ile swali unaulizwa ndio unajibu.
Ninamjua.
Unamjua aje?
Alikuwa amekuja kwangu na Kibe.
Aliletwa na nani hapa? Aliletwa kwa sababu gani?
Huyu alikuwa anataka mali ya bibi yake.
Ndio alikwambia.
Na sasa alikuwa anataka bibi yake akufe ainherit ile mali yake ya huyo bibi.
Mali.
Nikamuitisha milioni 2. Akaniambia yeye hawezi pata.
Anapata ngapi?
Sasa mimi nikamwambia alete 500,000.
Alikulipa na M-Pesa ama alikulipa na nini?
Alinipea cash.
Cash money.
Na ukafanya nini?
Mimi nikampea ndawa.
Halafu
Si akaenda kupeleka mali alikuwa anaenda kupeleka.
Yaani hiyo ndio kazi yako wewe.
Hiyo ndio kazi yangu.
Mimi mkubwa, ile mambo nimepitia.
Kuua watu.
Ile mambo nimepitia hata na regret kujuana na Kibe. Juu sasa bibi yangu angekuwa uhai. Milioni yangu 5 zikaenda.
wewe mbona unafikiria? Kwa nini hukufikiria kwanza kabla ufanye mambo zingine?
Shamba nikanyang'anywa. Mi ile mambo nimepitia. Sasa mimi sina bibi, sina nyumba, hata suruali sina. Mimi hata suruali ni kuomba naomba nguo siku hizi.
Hauna nini?
Juu mimi kama saa hii hata pressure imenipanda kila kitu, hata ukiingia kwangu kwa hata hii nimeomba nikikuja huku.
Sasa hata hizi ni za kuomba hizi.
Nimeomba watu. Jamaa mwingine friend yangu amenipatia juu sasa mimi watu wanaona kama mimi ni mwendo wa simu.
Hii mambo yote.
Na sasa ndio umefanya ujipata kwa hii situation.
Unajua mkubwa, mambo ingine mtu ni kujikuta anajikuta.
Sio kujikuta mambo zingine kabla ufanye unafikiria kwanza.
Hata sio kupenda kwangu.
You think first.
Nilikuwa nimefikiria sana sana juu nilikuwa naona bibi yangu ako na mali na mimi sina kitu.
Ni aje bibi yako mtu anatoka orofa hakuja kuambia uwe bibi yako juu ya mali. Hiyo mali si mmetafuta na bibi yako.
Tumetafuta na bibi yangu, lakini bibi yangu alikuwa na mipango ya kando huku na huku na huku.
Mipango ya kando gani?
Alikuwa na wanaume wengi sana.
Sasa ndio maana ukaamua kumuua.
Ukaona umuue
Sasa mimi nikaangalia nikaona hapa nitaachwa kama sina kitu.
Sasa ndio ulimuua, sasa nani anataabika?
Mimi saa hii nataabika, lakini nilikuwa naona kama sitajulikana. Na huyu aliniambia akinipatia hiyo dawa hata hakuna hata inzi, hata nini, hakuna kitu itajua. Hata nini hakuna mtu atajua. Ni kaburi tu itajua.
So mlikuwa mnafikiria mnafanya mambo mkiwa, kama hamjui kama mtajulikana.
ati umejificha.
Aliniambia dawa yake inakuwaga strong. Na kaburi tu ndiye inajuanga mtu na amekufa kwa nini. Na hiyo mpango ilikuwa mzuri sana juu nilikuwa nimepata shamba. Hata nilianza kupata pata tu pesa hivi, tu pesa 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 hivi, tu
Wewe unafurahia?
Wewe nani nini unafanya hivyo?
pesa pesa hivi.
Kwani unataka kuroga ama hata hiyo unataka kumroga?
Hizi ni vitu zangu.
Akose sauti.
Vitu gani?
Akose sauti pia yeye.
Mimi niko kwa biashara zangu.
Huyu hutatujua wewe leo.
Unafanya bado biashara tukiwa hapa?
Sasa wewe Wewe ulikaa tu chini ukafikiria uue bibi.
Eh?
Sio kufikiria. Unaona ni hata Kive aliniambia bibi yake amekufa na ako na kachungwa, alikuwa na kachungwa kanaitwa Joyce Mugure. Kachungwa ka smart sana. Leo bibi yake mwingine hakuwa anaonekana hivi hivi. Huyo mwingine, huyo kachungwa yake alikuwa msichana. Aliniambia, unaona vile mimi nimetajirika. Unaona vile mimi gari naendesha siku hizi, magari zinaendesha siku hizi. Na mimi nikasema juu sasa hata na rafiki yangu na ako na msichana mrembo sana. Akaniambia kuja nikuoneshe mahali natoanga mali. Hata wewe ukiambiwa boka, ukiambiwa kazi uende uonyeshe mahali mtu anapatanga pesa, si hata wewe unaweza enda.
Yaani wewe unaua bibi yako juu ya tamaa.
Na bibi yangu alikuwa amenisumbua sana, alikuwa na wanaume kama 10.
Tamaa. Eh?
Sio tamaa mkubwa, ni kulingana na vile nilionyeshwa. Hata sijui ni mashetani gani iliniingia.
Huu shetani mnaekelea shetani saa yote, shetani shetani.
Ni sijui ni mashetani juu mimi sijaifikiria mambo kama hiyo.
Wewe huna akili ya kufikiria. Hauna akili ya kufikiria wewe. Unakuja kwa mtu kama huyu, uue mtu. That's murder.
Mkubwa si mimi sio mimi niliua. Ni dawa iliua.
Kwani ulikuwa unaendea hiyo ndawa?
Ni dawa iliua, mimi sio mimi niliua. Ni kama vile ukunywe dawa.
Kwani nani aliendea ndawa?
Wachira, ungekosa kukuja hapa
Kibeti iko wapi?
Unaongea aje wewe?
kuniambia unataka ndawa, ningekuletea kwako.
Unaongea aje wewe?
Nilikuwa nakujua.
Mkubwa,
Unaongea aje?
nasema
Unaongea aje?
hivi sio mimi niliua, ni dawa ilimuua.
Nani aliendea hiyo ndawa? Ni nani alimwekea hiyo ndawa?
Dawa ilijileta.
Dawa nilikuja nayo, lakini na yeye akakunywa.
Eh. Wewe. Wewe.
Ukamwekea hapo ukamwambia kunywe ama ukampea?
Si ni yeye aliona akunywe juu niweka hapo akakunywa.
Aliona aje akunywe? Haya, acha kujifanya ufala wewe.
Na huyu hata anafaa kae chini pia yeye.
Eh?
Mkubwa, unajua kitu ya kuchukua ukunywe, sio
Kwani ni mtoto?
Unaongea aje wewe?
Eh?
mkubwa, sio mimi nilimpatia dawa. Ni yeye alichukua kikombe akakunywa.
Unaongea aje?
Sasa mimi makosa yangu ni ipi hapo?
Sasa mtu anaweza kunywa aje kitu na ni mtu mzima bila yeye
Abu hata
Na usimguse.
haya nyinyi makubwa hapa tunaongea reality. Sasa ukute maji hapa.
Eh.
Mwingine akute maji hapa. Wewe ukunywe maji na yeye akunywe maji. Ni wewe umempatia, kusema ukweli mkubwa.
Kwani wewe?
Ni yeye ni nani
Kwani hebu ni wewe?
Unaongea aje wewe?
We. Nauliza swali. Eh? Wewe ukute maji hapo na kikombe. Ufikiri kwanza kama hii maji ni mzuri ama si mzuri.
Kwa hivyo bibi yangu sijui ni yeye hakufikiria. Mimi hapo sina makosa.
Huyu jamaa anaongea ongea.
Hapo ufala wewe.
Wewe.
Eh?
Oi. Wachira. Eh?
Sasa mkubwa nimesikia.
Eh? Umesikia nini? Na usinishike.
Ati bibi yako ndio kufanya nini? Eh?
Wewe, ati bibi yako ndio hakufikiria. Hakufikiria na umekuja hadi kwa huyu mganga.
Hebu niulize mkubwa, na si ati kwa ubaya.
Hizi maswali unauliza hata sizielewi.
Juu hapa mimi mmenichapa ya kutosha sasa.
Bado.
Unajua mimi nimechoka na nitaenda ndani.
Ah, tunaenda na hata huyu kwanza huyu simuachi.
Unauliza maswali gani? Hebu uliza hizo maswali unauliza hapo.
Hata kama kuna kesi ya mchawi, kuna ya
Hakuna kesi ya mchawi.
Na si umefanya
murder na abortion.
Mshaisikia?
abortion wewe?
Kuna murder na abortion.
Na ukaoa bibi, ukaua bibi ya huyu.
Si uliua bibi ya huyu?
Mshaisikia kesi ya mchawi? Wachira angekosa kukuja kwangu, ningempea hiyo ndawa.
Hebu uliza hiyo maswali unauliza kwanza wewe.
Mimi kusema ukweli, mimi sio mimi nilimpatia. Ni yeye alichukua kikombe akakunywa. Sasa makosa yangu inaingilia wapi hapo?
Nani alipeleka hiyo ndawa kwa nyumba? Unataka kusoma nini?
Huyu jamaa atusoma nini huyu?
Eh?
We.
Hebu kusema ukweli mkubwa. Kwani yeye hata hakuwa anasikia harufu?
Na huyu jamaa anaongea ongea aje?
Unatuuliza nini wewe?
Unaongea ongea aje wewe?
Sasa hapo mimi
Eh? Wachira? Eh? Si wewe ndio uliendea dawa?
yenyewe niliandaa dawa
Eh. Hebu ongea.
na kulikuwa na niliwekelea vikombe mbili hapo.
Uliekeleza nini? Kama sio ulimuua.
Mbona?
Unajua kuwa ni mtu anachukua kisu ama panga anakata mtu. Mimi hapo nilichukua mimi ni nini nilimpatia?
Afande, usinipatie tu ruhusa huyu ni deal na yeye huyu.
Mimi si ni alichukua maji hiyo maji akakunywa. Kwani ni mimi nilimpatia kusema ukweli?
Kwani hauna utu ukiua watu wengine ukifanya mambo zingine?
Unajua mimi niko kwa biashara, officer.
Kuna mbia zingine unaweza angalia uone kama wewe ni mama hufai kufanya.
Mimi niko kwa biashara.
Biashara ya kuua watu na watoto.
Mimi niko kwa biashara.
Hebu niambie upate watoto wako wamefanya hivyo venye ulikuwa unafanyia wengine, utafeel aje?
Unajua mimi niko kutafuta pesa.
Wacha kuniuliza utajua nimekuuliza swali.
Na ukiulizwa ujibu.
Mimi niko kwa kutafuta pesa.
Ukipata watoto wako wanafanyiwa hivyo venye unafanyia watu, utafanya nini? Ama utafeel aje?
Unajua ni kupenda kwao itakuwa.
Wacha kuniambia nitajua.
Hiyo ni kupenda kwao itakuwa. Kama itapatikana wakifanyiwa vitu kama hizo, itakuwa ni kwa nia yao.
Si kwa nia yangu. Mimi niko biashara hapa. Ukikosa kukuja kama vile umekuja ukaingia na huu mlango wangu, naweza kukujia kwako?
Ni wewe unauliza maswali sasa?
Siwezi kuja kwako.
Ni wewe unauliza maswali?
Kwa sababu ninataka mnishike vizuri, mimi ni biashara ninapiga.
Ukushika tunakushika leo.
Hii ni biashara. Kama Wachira hakukuja kwangu aniambie nataka usaidizi, ningempea ile ndawa. Alitaka nimsaidie na mimi nikamsaidia.
Sasa huwa ana support mada.
Sasa asinilaumu. Asinilaumu.
Na mmejuana muda gani na Kibe wewe?
Mimi Kibe tumejuana eh.
Wewe ni yule unauliza huyu mganga ama ni mganguzi ama ni mraguzi?
Huyu hatutishii.
Eh?
Tunaenda na yeye huyu.
Mimi ni daktari.
Ati?
Mimi ni daktari.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that